Karibu sana mwanafunzi, leo ningetaka tuangazie sarufi na matumizi ya lugha, maswali ya kudurusu. Na swali la kwanza, tunatambua sauti mwambatano katika maneno yafuatayo na uandike inatamkiwa wapi. Huwa tunasema kwamba sauti mwambatano ni konsonanti mbili au tatu ambazo hutamkwa kama sauti moja. Na tuna maneno mawili, tuna chafya na tuna lazwa. Katika neno chafya tunapata kwamba tuna ile sauti fya ambayo hutamkiwa katika meno na mdomo. Alafu katika neno lazwa tuna ile sauti zoa ambayo hutamkiwa katika ufizi. Tukienda katika swali la pili, ainisha mofimu katika neno lifuatalo mtu. Na m itakuwa ni katika umoja ama hali ya umoja na tu ni mzizi. Ainisha silabi katika neno lifuatalo chukua. Aha, takuwa na chu, ku, a. Na tukiangalia katika chu tunaona chwa, tuna sauti cha ambayo ni konsonanti, tuna u ni irabu, sauti ka konsonanti na u ni irabu, alafu a ni irabu. Kisha onyesha viambishi awali, mzizi na viambishi tamati katika neno alimlisha. Na hapa tunapata kwamba a, li, m ni viambishi awali, l ni mzizi, ile mizizi ya silabi moja, ish, a ni viambishi tamati. Haya, tambua viambishi kimuundo na kidhamira katika neno aletapo. Ukiambua kimuundo, unafaa tu kuonyesha viambishi ambavyo vilivyo pale, alafu kidhamira itabidi umetaja majukumu ya kila kiambishi. Tukiangalia kimuundo tunaona tuna a, let, a, po. Hiyo ni kimuundo. Alafu kidhamira, a ni nafsi au ngeli ya awa, let ni mzizi, a ni kiishio au kauli ya kutenda na po ni kirejeshi. Tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Sentensi ya kwanza tuna kundi nomino ambapo tuna kiwakilishi na kirai kihusishi. Alafu katika sehemu ya kikundi tenzi tuna kitenzi kishirikishi kipungufu na kielezi. Na mfano wa sentensi ambayo unaweza tunga, kile cha mjomba ni kizuri. Kwa hivyo kile ni kiwakilishi, cha mjomba ndicho kirai kihusishi kwa sababu cha ni kihusishi. Alafu ni kitenzi kishirikishi kipungufu na kizuri ni kielezi. Tukienda katika sentensi ya pili tuna nomino, kirai kihusishi, kitenzi na kipozi. Halaiki ya watu ilimpiga mwizi. Aha, halaiki ni nomino, ya watu ni kirai kihusishi, ilimpiga ni kitenzi, kipozi yule ambaye anapokea kitendo moja kwa moja ni mwizi. Alafu kisha tuna sentensi ambayo ina kiwakilishi, ina kishazi, kitenzi, kihusishi na nomino. Na tunaweza sema wachache waliokuwa wagonjwa walitibiwa na daktari. Haya, wachache ndicho kiwakilishi, waliokuwa wagonjwa ni kishazi tegemezi, walitibiwa ni kitenzi na ni kihusishi na daktari ni nomino. Na mwanafunzi, ningependa kujua pale kwa comments, unaweza tunga sentensi zako alafu uziweke pale kwa comment, taziangalia. Swali ambalo linafuata, changanua sentensi ifuatayo kwa kielelezo cha matawi. Aliyenunuliwa nyumba na rais amefurahi. Kitu cha kwanza wakati ambapo unachanganua sentensi, ni vyema ujue viambajengo ambavyo vinajenga hii sentensi. Kisha kutoka pale ujue kikundi nomino kinaanza wapi, kikundi tenzi kinaanza wapi. Kisha pale ujue mbinu ambayo umeelezwa ambayo hapa ni matawi. Kwa hivyo aliyenunuliwa nyumba na rais amefurahi. Tunaona kwamba pale hatuna nomino, lakini tuna kishazi aliye, kwa sababu ya ye aliyenunuliwa nyumba na rais, mpaka hapo hicho kitakuwa kishazi tegemezi, amefurahi, nacho hicho ni kitenzi. Kwa hivyo tuna mchoro wetu hapa, sentensi yetu ina kikundi nomino na kikundi tenzi. Kwa sababu hatuna nomino, tutaweka hii alama hapa ambayo inaonyesha kwamba nomino ni kapa, hatuna nomino. Kishazi chetu pale, aliyenunuliwa nyumba na rais Alafu tukifika hapa mwisho sehemu ya kikundi tenzi, tunaona kuna kitenzi amefurahi. Tuko na swali hapa la isimu jamii. Mwanangu, maji yangekuwa yamewafika shingo, basi mngeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu, kuna wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Ni kama maisha kwa jumla, yanapanda shuka, ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Hali hii itabadilika. Jikaze dia. Taja sajili hii. Na hii huwa tunasema kwamba hii ni sajili ya mawaidha au ushauri nasaha. Na sifa za sajili hii kuna kujinasihisha na mhusika, unamwambia mwanangu. Kuna lugha ya matumaini, hali hii itabadilika. Kuna lugha ya mseto, jikaze dia. Lugha yenyewe inafaa kuwa shawishi, alafu inafaa kuwa lugha elezi ili kufafanua vizuri. Kuna takriri, tunaona pale kuna juu chini, chini juu ili kusisitiza. Alafu mwisho huwa lugha ya upole. Tukienda katika swali linalofuata, ombi langu kwa Mungu ni moja, kwamba amweke rafiki yangu mahali pema peponi. Tambua sajili hii, jadili sifa 8 za sajili hii. Haya, lugha hii ama sajili hii ni katika shughuli za matanga au mazishi, na huwa na sifa zifuatazo: hutumia msamiati wa maneno ya huzuni kama vile waombolezaji ili kuonyesha upekee wa sajili husika. Pia tunaweza hutumia lugha ya kuliwaza au kufariji ili kuwapa matumaini waombolezaji. Lugha yenyewe ni ya unyenyekevu, isiyotumia maneno yanayokera. Pia hudhihirisha unyonge wa mwanadamu kama asiye na mamlaka juu ya uhai wake. Pia huwa na mbinu rejeshi ili kurejelea maisha ya marehemu alipokuwa hai. Alafu aghalabu lugha huwa na maneno ya kusifu marehemu ili kuonyesha uchanya wa matendo yake alipokuwa hai. Alafu mwisho wakati mwingine huwa ni lugha inayodhihirisha hali ya kukata tamaa kwa kuondokewa na mpendwa. Kwa mfano, tulimpenda sana lakini hatuna la kufanya, Mungu ampumzishe. Na ni hayo tu kwa sasa. Ukiwa na swala lolote unaweza liweka pale kwa comment section. Endelea kusubscribe na hadi wakati mwingine, inshallah.